Baba, asante, tunakupenda asubuhi ya leo.
Asante Yesu. Wewe ni wa baraka, wewe ni wa neema, wewe ni wa upendo.
Ambia Mungu, wewe ni mwenye uwezo, unatosha siku zote, tunakupenda.
Asante Yesu, wewe ni wa neema, wewe unaweza, wewe unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda.
Ambia Baba, wewe ni mfalme wa uwezo. Ambia mfalme, tunakupenda, tunakuinua. Neema yako inatosha siku ya leo, ushindi wako unatosha siku ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakuinua, tunakupenda siku ya leo.
Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa fadhili zako. Wewe ni mwema, wewe ni mfalme wa wafalme.
Ambia Baba, wewe ni mfalme, wewe ni tegemeo letu siku ya leo.
You are worthy of our praise, O God. We worship you this morning.
Yes, we love you, Jesus.
We're here to say thank you, Jesus.
Father, we praise you.
Thank you for your faithfulness, O God. Thank you.
Oh, umejawa na neema, na neema tele. Umejawa na neema, na neema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Oh, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema, na neema tele. Umejawa na neema, oh. Sema umejawa, umejawa na neema, eh. Sema umejawa, umejawa na neema, na neema tele. Kama si upendo wako ningekuwa wapi mimi? Kama si ushindi wako ningekuwa wapi mimi? Nimejawa na neema, na neema tele. Umejawa na neema, na neema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi? Say kama sio wewe,
Ningekuwa wapi mimi?
sema kama sio wewe, sio wewe,
Kama ningekuwa wapi mimi?
sema umejawa,
Umejawa na rehema
Bwana, oh, umejawa,
umejawa na rehema
na neema tele.
Bwana Baba, tunakupenda, tunaliinua jina lako. Roho wa Mungu, karibu katika ibada hii. Asante kwa sababu ya ibada hii leo Bwana, unabadilisha maisha yetu. Touch every soul that is here. We thank you, Lord, your Father. Speak to us. As your word says, the entrance of your word brings light to the simple. Enlighten our heart, enlighten our mind. We are eager to hear from you. We are thirsty of you. We are longing for you, Lord, as the deer pants for the stream of the water. Our soul is yearning for you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit.
Baba, tunakupenda. Father, we love you.
We thank you, Lord.
Baba, tunakupenda.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Touch our lives, O Lord. Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu Wa shujaa,
Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu, ewe Mungu wangu.
Shujaa,
Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu, ewe Mungu wangu.
Sema shujaa,
Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu, ewe Mungu wangu.
oh, Pigia tu Bwana makofi, hallelujah.
Hallelujah.
We can celebrate, hallelujah. Hey. Amen. God bless you so much, praise team. Amen. Wapige tu makofi, hallelujah.
Hallelujah.
Amen. We thank God. Welcome to the School of Wisdom. This is where we receive wisdom. Wakati nilipokuwa ninaanzisha the School of Wisdom, nilikuwa na shida, hii wisdom itatoka wapi? But every day God release new thing in our lives. I want to speak about the secret of success. The secret of success. How to be successful. How to be successful. And wisdom makes things to be easy. Wisdom, it is a principle thing. It's a law. Hallelujah.
Amen.
So, if you want to be successful, 2026, there are principles that you need to apply in your life. Biblical principle, of course. And I know the biblical principle affect the other side of the world. Jeremiah chapter 1, somebody to read for me. Jeremiah chapter 1, verse 5. Jeremiah chapter 1, verse 5. Hallelujah. Are you there, somebody? Mm-hmm. Jeremiah chapter 1, verse 5. We are speaking about the secret of success. Okay, somebody who is there, you can just read for us. Jeremiah
chapter 1, verse 5.
Yes.
Before I formed you in the womb, I knew you.
Yes.
Before you were born, I sanctified you.
Mm-hmm.
I ordained you a prophet to the nations.
Amen. That is the word. Before I formed you in the womb, I knew you. That's powerful. That is what the Lord is saying to Jeremiah. Before I knew, before you were formed in the womb, I knew. And I made you to be a prophet to the nation. Now, number one secret of success, it is purpose. Once you know your purpose, you will excel. Success begins with knowing your existence. Ukijua uliumbwa kufanya nini, ukijua Mungu amekuweka kwa area gani, then unaanza kufaulu. Jeremiah hakutakana kuwa mkulima. Anasema, before I formed you in your mother's womb, I knew you. And tayari nilikuwa nimekufanya to be a prophet to the nation. Purpose. Purpose. Shida yetu ni kwamba tunataka tufanye kila kitu. Oh, hii ndio inaleta pesa. Tunakimbia huko. What is your purpose? Hallelujah. When purpose is clear, direction becomes easy. When purpose is clear, direction becomes easy. Hallelujah.
Amen.
And how do you know your purpose? How do you know your purpose?
There are several things that can reveal your purpose. Number one, your passion. Your passion. Ni nini ambayo inakuvuta sana? Unaweza kuwa ulisomea hii, but your passion iko upande huu. Ni nini watu wakikuona huo wanasema juu yako? Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa, na kama tena hujui your purpose, you need to pray for God to reveal his divine purpose in your life. Purpose, it is so important. It is so important. So you cannot be successful minus understanding the reason of your existence.
Oh yes.
Ukijua ni nini Mungu amekuleta. Oh my God. What is your purpose in this ministry? Kwa hii huduma, area yako ni gani?
Oh yes.
That area, you need to excel in that area. Hallelujah.
Amen.
Nilikuwa naambia wahubiri wenzangu, wananishindia Kiingereza mingi, but wanishindi hesabu. Niwaambia nyinyi mlipita English, lakini mimi hesabu ndio nilipita. Hiyo ndio kitu najua kwa yote. So nikikaa hivi hata kwa ibada najua hesabu. Najua hesabu, najua hesabu inaendaje. Na kila kitu yangu ni ya hesabu na calculating sana. Hallelujah.
Amen.
Licha kwamba Mungu amenifanya kuwa mhubiri wa hesabu. Hallelujah.
Amen.
Kufanya ibada ambayo ni ya hasara tunakataa mwaka huu.
Amen.
Tunataka ibada za utofauti, ibada za impact, ibada za kubadilisha maisha ya watu, ibada ambayo tunaona kwamba yes, hii ibada imenitoa kutoka hapa mpaka pale.
Oh yes. Oh yes.
That's why we have the school of wisdom.
Hallelujah.
Na mtu wa Mungu, hii wisdom hawezi ipata kwa second service. So huwa wanasema there is a proverb that says the early bird and the early worm was caught by the early bird.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
So hii ni ya early risers. Sasa kama unajua unahitaji wisdom, unakuwa hapa saa 1. When we are praying, when we are calling the heavens. Alafu tukifika saa 3, we manifest. Are we together?
Hallelujah. Oh yes.
The secret of success. Number one, it is purpose. When you know your purpose, direction is easy.
Amen.
When you know your purpose, identify the reason of existence. Ukijua hiyo, umefaulu kwa maisha. Hallelujah.
Amen.
Mimi nimeitwa kama mhubiri, si ndio? Sema mhubiri. Rudia tena.
Mhubiri.
Sema mhubiri. But sijaitwa kwa kila area.
Mhubiri. Oh yes.
Nimeitwa kwa kufundisha. That is my purpose. That is my area. And I know it.
Amen.
That's why I cannot preach minus the point. Ukitaka kuniweza uniambie nihubiri bila point. Hiyo sasa umeniweza. Kwa sababu nimekuwa nikifundisha maisha yangu yote, maisha yangu yote. Niliadmire to be a teacher of the word.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Receive it in the name of Jesus.
I receive it.
Oh, may the Lord unveil his purpose in your life.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unaweza kuwa umeandikwa kazi, lakini kumbe wewe hauwezi faulu kwa hiyo kazi. So hiyo kazi inafanya nini? Inatakana ikusaidie kuinua your purpose, si ati resign. Unafanya hiyo kazi lakini unaenda towards your purpose, towards your area. Hallelujah.
Amen.
Mbona watu wakiretire huwa wanachanganyikiwa? Akiretire hivi anakuwa na inaitwa what shock? Anakuwa na shock. Kwa sababu amezoea order. Amezoea form 4 south sijui nini nini, amezoea order, principal amkimbize. So wakati anaporetire anaongojea another order. Na kwa maisha inaanga order.
Oh yes.
You give yourself. Unaona mtu ni polisi akiretire anakuwa mjinga. Kwa sababu amezoea OCS.
Say amen.
Amen.
Number 2, the secret of success, it is through obedience to God. Obedience to God. Joshua chapter 1 verse 8. Wow. Mungu anatusaidia tu. Oh, next week kuna aibu fulani haitakuwa kwa hii nyumba.
Amen.
Amen. Sema amen.
Amen.
Sema hiyo aibu haitakuwa kwa hii nyumba.
Hiyo aibu haitakuwa kwa hii nyumba.
Joshua inasema nini? Chapter 1 verse 8. Nimesema chapter 6. Unajua nimesoma soma Joshua hii Januari sana. Chapter 1 verse 8.
The Bible says, this book of the law shall not depart from your mouth,
This book of the law shall not depart from your mouth,
but you shall meditate it day and night, that you may observe to do according to all,
That you may observe to do, that is obedience. That you may observe to do it.
according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success.
You will have good success. You will have good returns.
Amen. Hallelujah.
You shall meditate upon this one, and you shall observe to do, my God, so that you may have good success. Many people are gifted, but only the obedient succeed along through the long term. Watu wengi they are gifted, but they are not obedient. Mtu amepewa grace kwa area fulani, lakini tena huyo mtu huwa si mtiifu, si mtiifu kwa neno la Mungu, si mtiifu kwa ibada, si mtiifu kwa, oh my God, kwa maombi, si mtiifu kwa sheria zote zimewekwa ya Mungu.
Oh yes.
So you miss. Hallelujah.
Amen.
Sema obedience.
Obedience.
Na Roho wa Mungu amerudia obedience sana karibu kwa kila topic. Obedience, obedience. Hallelujah.
Amen.
Unajua watu wengi wanapotea because of simple instruction. Huwa hawafuati simple instruction. Hawafuati sheria tu kidogo, mtu anapoteza. Na hapo ndio Mungu huwa anakuwa sana. Amen. Bwana alikuwa ananiambia kwamba natakana nikue kwa ibada 5 in the morning. 5 in the morning. Sasa napiga hiyo hesabu naona hiyo haiwezekani, but Bwana anasema you should be here by 5. You know? Na nikaambia Bwana kama vitu vingine ninaweza ambiwa nifanye na ninaamkaga. Tuliambiwa tukue kwa shule tunafungua on 12 January. Let me tell you, I was number 1 there. Yeah? Hiyo inamaanisha nini? Saa 10 nilikuwa nimeshawahi. Imagine hiyo ni shule tu, kuingiza mtoto shule. Nilikuwa mapema mtu ya Mungu. Na je ya kingdom anakuja tu polepole, najua kirago wako sijui nani. Hallelujah.
Amen.
Anakuja nikisema amen, Bwana ni mwema, sikia leo nasikia upako. Bwana ananiambia wacha hiyo drama. You should be here by 5. And I was here by 5.
Amen.
Naona unanishuku bana, na niko live bana. Me, I was here by 5.
Amen. Amen. Amen.
I was here by 5.
Oh yes.
Na nikafanya ibada tu mzuri. Yeah? Alafu nikarudi niingie sasa na Brian masaa yake. But I was here. Now it shall be my routine, because obedience is better than sacrifice.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The heavens response to an obedient person. Mbingu kabla ya offering inauliza na alitii, basi ina accept.
Hallelujah.
Sisi tunafikiria sacrifice ndio ingekuwa number 1, but kwa kingdom wanauliza tukisema left turn, are you ready to turn?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Si ujisalamie wewe mwenyewe, jiambie Bwana, kuanzia leo ninaomba roho ya obedience.
Kuanzia leo naomba roho ya obedience.
Oh. Asijiambie hivyo. Eh? Wacha niambie mtu mwingine, mwambie wewe kuanzia leo kuwa mtiifu kwa roho na kwa kiongozi wako.
Wewe. Kuanzia leo kuwa mtiifu kwa roho na kwa kiongozi wako.
Sema amen.
Amen.
Muulize roho anasema nini, alikuwa anakuambia nini ukalenga? Siliwapigia story ya venye nililenga njia roho wa Mungu, ile hasara nilienda.
Oh yes.
Kuna hasara utaenda wakati when you are not obedient to the voice of the Holy Spirit.
Amen.
Na unajua hii mwaka ni mwaka ya kiroho tu, yani ni mwaka wa kiroho. Biblia inasema ninaomba mkuwe na mlewe na nini na roho wa Mungu, muachane na wine. Sasa hii mwaka tutalewa kwa presence ya Mungu. Wow, we are speaking the secret of success. Number 3. Number 1 imesema purpose.
Purpose.
Know your purpose. Number 2, obedience to God.
Obedience. Yes.
Obedience to God. Hallelujah. If you can obey God, it's easy to obey authority or man.
Amen. Amen.
Now, number 3, the help of the Holy Spirit. The help of the Holy Spirit. Ukitaka kufaulu, hii ni moja ya passwords za kufaulu. You should listen to the voice of the Holy Spirit. Lazima usikize mwelekeo wa Roho Mtakatifu. Zechariah chapter 4 verse 6. This is our common verse. Tumesoma, it is not by power, nor by might, but by the Spirit of God, but by the Spirit of the Lord. Amen. Ambia mwenzako sikiza Roho wa Bwana.
Sikiza roho wa Bwana.
Mwambie acha kutumia nguvu.
Wacha kutumia nguvu.
Iko mahali pengine inataka nini? Roho wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Umefanya vitu manyo, iko vitu ni spiritual. Umejaribu hiyo biashara, Umecalculate vitu mingi. Sasa sikiza Roho. It is not by power, it is not by might, it is by the Spirit of God. Roho anakuambia nini juu ya hiyo biashara? Roho anakuambia strategy gani unatakana utumie.
Amen.
Umewahi uliza Roho, niambie, nifundishe biashara?
No.
He is a great teacher. Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema ukikamatwa, usijali kile utasema, Roho atakuwezesha. Pia kwa biashara Roho anajua kuleta customer.
Amen. Amen. Amen.
Biblia inasema as many are led by the Spirit of God, they are sons of God.
Yes.
There are many people who are being led by the Spirit of God.
Oh yes.
Others are being led by evil spirits. They are being led by charm.
Oh yes.
Anaambiwa hii ikifika saa 8 usiku unaiuma ukitema chini mara 6 na ukiwa uchi, na atatii, ataamuka akiwa uchi kwa sababu ni spirit. Alafu ikifika asubuhi anaona results ya kile alikuwa nauma akitema usiku saa 8 usiku, anaona results. Usiende kwa marketplace without the Spirit of God, because other spirits are reigning.
Oh yes.
Are you getting me? Ninaomba kwamba Roho wa Bwana akufundishe biashara.
Amen.
It is not by power.
Yes.
It is not by capital.
No.
Unasema saa hii niko na capital, basi hii biashara itaenda. Nani alikuambia? Si mambo na capital, ni mambo spiritual. If you will win spiritually, physically, you will reign.
Amen.
Hallelujah. The spiritual law is above the physical law.
Amen.
Amen. The spiritual man is above the physical man.
Oh yes.
That's why ukiona mtu akiwa na husband spirit ama wife spirit, hiyo ndoa haitafaulu, because mtu wa rohoni ana nguvu juu ya mume wa kawaida.
Oh, amen. Amen.
Pokea katika jina la Yesu.
I receive.
Ninaomba nguvu za Roho Mtakatifu.
I receive.
Ninaomba usiache roho nyumbani ati umeomba na umeenda.
Oh yes.
Tunaenda kufanya kazi na Mungu.
Amen.
Tunaenda kufanya kazi. Oh my God.
Oh yes.
Hallelujah.
Ikiwa Roho huwa anafundisha mtu mtoto asomee hii ndio inakuja kwa mtihani. Mimi kijana yangu aliniambia ameona, aliniambia nimechoka daddy, but kesho kuna kati. Nikamwambia unasikia Roho anakuambia usome wapi? Ananiambia nisomee hii area. Nikamwambia basi wachana hii ingine, wewe somea hiyo basi. Let me tell you, hiyo ndio ilikuja. Alichapa 98%.
Hallelujah.
Kama Roho anafundisha mtu masomo, hii biashara mahali pesa inapatikana si ndio rahisi?
Kabisa.
Anatangaza mwaka huu sio mwaka wa hasara.
Amen.
Mwaka huu shall be successful because by the help of the Holy Spirit. It's so important. Listen to this, number 3 inaongea juu ya Holy Spirit. Human strength has limits. Divine help does. Divine help does not. Aha. Human strength has limits. Wakati nguvu yako imeisha, now you need to engage the divine way. Unafinya button ya kiroho. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Bwana ninaomba mimi nipungue,
ili
wewe
uongezeke. Sema uongezeke,
uongezeke Yesu. Hallelujah.
Uongezeke sana.
Hallelujah.
Mimi nipungue ili
wewe uongezeke.
Sema uongezeke,
uongezeke
Yesu, uongezeke sana.
Mimi nipungue,
mimi nipungue,
wewe
uongezeke.
Number one, purpose. Number two, obedience to God. Number three, the help of the Holy Spirit. Number four, listen to this. Discipline and consistency.
Hallelujah.
If you want to be successful, these are secret of being successful. Discipline is vital.
Hallelujah.
Discipline is necessary.
Oh yes.
Success is not an event. It is a daily habit.
Oh yes.
It is a daily habit. Kufanikiwa inakuja kwa tabia fulani enye watu wengine hawafanyi.
Oh yes.
Daily habit. Kama umezoea kuamka mapema, hapo hapo ndio ushindi inatokea. Tabia yoyote uko nayo, build a culture in your life. Make it to be a routine. It takes 21 days to build an habit. Siku 21. Ukiomba 21 days, basi kutokea hapo unaweza inakuwa ya maisha yako. Ukiamuka saa 11 kila siku, saa 11 unasoma Biblia, unafanya nini kila siku, Jumamosi, Jumapili, kama unaenda kazi ama uendi kazi, for 21 days, kutokea mahali pale inakuwa tabia yako.
Amen.
Kuna watu wanataka wafanikiwe kama microwave. Wanapata kahawa imeshakuwa. Mtu anataka tu akuje overtake watu ambaye wamekuwa kwa biashara miaka 18 na wewe ndio umeanza uwa overtake. Hey! Unahitaji utofauti. Unahitaji ukuje na strategy tofauti.
Oh yes.
Na consistency breaks resistance.
Yes.
Ile kukatalia. Mtu wa Mungu, kama tungekuwa tunavunjika moyo, hatungekuwa hapa leo.
Oh yes.
Tumekuwa na discipline na consistency. Discipline, consistency, discipline, consistency. Ndio maana tuko hapa.
Hallelujah.
Asema amen.
Amen.
I receive it in the name of Jesus.
I receive it.
Na baba yetu alijua hii mambo. Alijua hii mambo, alikuwa ana Oh, Mungu asaidie baba yangu mahali yako. Of course ako mbinguni.
Amen.
Wow. 5 alikuwa anapiga tu hiyo mlango teke. Unajua ilikuwa inafungwa na kale kamsumari. Na yeye ni mzito. Ta! Yeye alikuwa mrefu kama Gidivi, alafu sasa hiyo uzito bana. Akigonga hivi ameingiaga umeanza kugongwa. Sasa ulikuwa ikifika saa 10 nafsi yako mpaka hata wakati nimeoa unastuka, unaweza patwa na baba. Haleluya. Sema amen. Sema discipline.
Discipline.
Proverbs inasema nini? Proverbs chapter 12 verse 1. Proverbs chapter 12 verse 1. Naongea vitu ya nguvu hapa bana. Proverbs chapter 12 verse 1. Inasema nini? Are you there?
Oh, yes.
Proverbs, ama umeenjoy mpaka umesahau kusoma. Proverbs chapter 12 verse Yes.
Proverbs chapter 12 verse 1. Whoso loveth instructions,
Whoso loveth instruction,
loveth knowledge.
Loveth knowledge.
But he that hateth reproof is brutish.
Gosh. Discipline leads to knowledge and growth.
Yes.
Discipline. It leads to knowledge and growth. Mtu yeyote ambaye ako na nidhamu ni mtu ambaye anakuwa. Ni mtu ambaye anataka zaidi ya jana.
Oh yes.
Hii mambo ya ukipata elfu pengine 700, mama ai hata kesho siendi. Hii inatosha. Hii sasa ni kama tuseme ni gorogoro mbili na omena gorogoro. Wewe mtu wa Mungu, please usilimit success na tumbo. Lazima pakuweko na discipline kwa maisha yako.
Amen.
Tunaongea juu ya the secret of success. Na number 1 tumesema sema purpose.
Purpose.
Number 2, obedience to God.
To the word.
Number 3,
The help of the Holy Spirit.
The help of the Holy Spirit. Na nimekuonyesha venye Roho wa Bwana anafanya ama Yeah.
yes.
Number 4 nimekuambia discipline and consistency. Number 5 ambaye ni ya mwisho ya leo, hard work.
Hallelujah.
Apply wisdom. Hard work plus wisdom. Hizi vitu viwili zinaendaga pamoja. Hard work without wisdom leads to stress. Ukiwa na bidii tu bila wisdom. The Bible says wisdom is profitable to direct. Wisdom. It is so important. Biblia inasema kwamba juu ya wisdom, kwamba wisdom inakuambia kwamba kama unataka kukata hii miti haraka, noa hiyo shoka. Si bora nikuwe na shoka, ni shoka ambayo imenolewa.
Oh yes.
Wisdom is a principal thing. You cannot make it minus wisdom.
Oh yes.
Leo asubuhi kuna mtu alikuwa ananiambia nitatue kesi. Amenipigia asubuhi, ananiambia sasa unaonaje nipatie uamuzi? Nikamwambia siwezi. Nipatie muda. Nipatie tu muda.
Siwezi.
Oh yes.
Na najua ile uamuzi alikuwa anataka yenye inamfavor. Kaambia sijasikia upande hiyo mwingine, nipatie time. Hey, mimi siku hizi sijibu kila kitu hapo. Napeana hata kesho kutu ama mwezi kesho. Because hii kazi nimeijua saa hii, ina wisdom.
Oh yes.
Ninaelewa watu. Ninaelewa hasara ya kusema vitu haraka haraka. Nimewahi kuwa hapo. Hallelujah.
Amen.
Proverbs chapter 4 verse 7. You need wisdom this year. You need wisdom. Wacha kutumia nguvu mingi. Kuna mahali hata sio nguvu, tumia watu. Wisdom ndio inafanyaga mtu anakuwa na marafiki wengi.
Oh yes.
Sasa wewe ibada ikiisha, wewe chwa hata hujasalamia watu na haujui huyu ndio destiny helper.
Oh yes.
Ai. Hauongeleshi watu, haufurahi, hausmile. Mpaka tunashangaa huyu ni askari ya Museveni ama ni nini hii? Haleluya. Wisdom imetuonyesha kwamba kuna watu wamebeba neema. Kuna watu ukiwaona tu kawaida, ukimwangalia na macho ya kawaida, haezi kukusaidia. Sema amen.
Amen.
Proverbs inasema nini? Chapter 4 verse 7. Mwaka huu lazima ufanikiwe.
Amen.
Oh, yeah. Hii yenye tunaongozwa na Roho, hii mpaka ufanikiwe. Sema amen.
Proverbs chapter 4 verse 7. It says, wisdom is the principal thing.
Wisdom is the principal thing.
Therefore get wisdom.
Therefore get wisdom.
And with all thy getting, get understanding.
Understand. It is a principle. It is a law. You cannot do without wisdom. Wisdom ni kuangalia kitu upside down. Watu wengine wanaangalia hivi, wewe unasema wacha niangalie hata chini.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Receive wisdom.
I receive it.
Pokea hekima mwaka huu.
I receive it.
Biblia inasema na yule ambaye hana hekima asiende school of wisdom. Aombe, apokee hekima.
Oh yes.
Uzuri tuko na school of wisdom. Lakini ongeza maombi, naambia Bwana, I need to be wise in this area.
Oh yes, Lord.
Nataka Bwana unifundishe hii area nikapate kukujua zaidi.
Yes.
Na Roho wa Mungu ni mwaminifu, atatuma watu, anaweza kutumia we mwenyewe. Ana njia zaidi ya 115 ya kufanya wise. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So tumekuwa tukiongea the secret of success. Jinsi ya kufaulu. Jinsi ya kufaulu. Na tukasema purpose.
Oh yes.
When purpose is clear, direction is easy.
Oh yes.
Ukijua wewe ulizaliwa kufanya nini, ukijua area gani umeitiwa, oh my God, hauta compete na watu. You just compete with yourself.
Oh yes.
Unajua hii ndio area nimeitiwa. Na nikawaambia mimi ni mhubiri, wahubiri ni wengi, but mimi nimeitwa kama mwalimu wa neno. That is my area.
Oh yes.
Hiyo ndio nimeitiwa. Ukisema nihubiri bila notes, utakuwa unanitesa mtu ya Mungu. Hata afadhali uniambie topic, nitaunda mpaka nitaipata. Na Bwana atakusaidia sana.
Amen.
Zaidi ya yote, sikiza Roho wa Bwana. Be obedient to the Holy Spirit. Watu wengi wanasikia, lakini watu wengi si watiifu. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usimame tu kwa miguu yako, ambie Bwana asante kwa sababu ya neno la leo. Yerebasia.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Inua mkono, ambia tu Bwana asante. Ambia Bwana asante, nipatie purpose, nipatie wisdom.
Asante.
Roho wa Mungu nisaidie.
Kuna watu ambaye hawana discipline in their life.
Oh yes.
Oh Bwana, nipatie discipline kuanzia leo katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana, ninataka ufanisi, nataka neema ya kwenda mbali katika jina la Yesu. Rapalabosia.
Neema yako inatosha.
Mama zeketelebo.
Katika jina la Yesu
We thank you, Lord.
Father, we
We bless your name.
Tunakupa nguvu na
We honor you. We bless your name, Lord.
Asante kwa nafasi hii.
Leba.